To the Sakaja Super Cup. And of course, it's getting intense as teams gear up for the finals. And yesterday we had a number of teams in the quarterfinals. And this is what the teams that won had to say.
Tumecheza game poa, imekuwa game fiti, tumepata challenge. Tulikuwa tuna expect kushinda, but mapena unajua ina mwenyewe, so tumetoka kwa mapena, but we accept tumeshindwa. So mademu nitasema wamejaribu juu wamekutana na wachezaji wako na experience. At least tukiresume ligi itatusaidia sana.
Twa Arnold Otieno aka Nino, coach wa South Sea Queens. Ya, tumekuja kucheza hii Sakaja pia sisi tu showcase talent za wasichana wetu, at least wapande level ya juu, na pia kuna prize money pale tumeona pia matumbo inataka. Thanks governor kwa kusaidia tuwezeshe ku showcase talent za wasichana wetu wapate pia kitu ya mfuko. Yeah. Game imekuwa ngumu, siwezi sema ilikuwa rahisi. Hakunaga game rahisi. Game kila siku inakuwaga ngumu, na asiyekubali kushindwa si mshindani, so opponents wetu wakubali tu kushindwa. Jo, haijakuwa rahisi but tumeshinda.
Now let's get to some athletics news. Dan Kiviasi is one of the promising 100-meter and 200-meter sprinters.